Maombi haifanyiki kama hakuna ng'ombe na kama hakuna hii kidogo hedilomba itasege. Sasa batasa bazigana basitingisha babona ai bado taime imezelwa nani ekabwenkiri bazia kubongia bazia kubona hapo hapo weka jino. Musa akiwa mlimani kakotelo ni Mulungu kabesikira abo abesikira, lakini kwa kula tayo weka jino niba. Ai bwana hata ikazi isindebonya huria bandu bako bwana sio. Amen. Weka jino hii bwana hata ikazi isindebonye poisa kindo magano.
Uwezo na mamlaka ambayo Bwana umewachilia, nafungua njia zao asubuhi ya leo, naondoa beria zote zilizowekwa katika
Hawezi kuleta hata kama ni kuni, afanye mnada atibaki pale, lazima arudi naye. Hata ngana ni mwiko vodeka, atapiga hesabu, ataweka juu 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 mpaka arudi naye yake hawezi.
uwezo na mamlaka ambayo Bwana umewachilia, nafungua njia zao asubuhi ya leo, naondoa beria zote zilizowekwa katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho zilizotumwa kwa maboma yao, na wachilia moto ukashuke. Naona moto unashuka Mwatate, naona moto unashuka Mbale, Mbale Tira, Mbale Tira, raba moto ukawake, ramaya ramaya, mera mera ntaraminia, moto ukashuke Mbale, Raila Riminia, Kimilili Rinala, Minia Ramelo Ndarminia, Belo Ntarinia, Saya Malamaya, Peleta Riminia, moto ukashuke sasa. Kila mahali moto unawaka, kila mahali moto unawaka, kwa mapango moto unawaka, kwa majani moto unawaka, kwa miti mikubwa moto unawaka, katika jina la Yesu. Moto kwako sasa, wachilia moto sasa, tembea katika kijiji chako, ingia kwa kijiji, moto, nasema moto, nasema moto, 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 ingia moto, moto umeshuka katika Taita Taveta, tembeza moto kwa kijiji, tembeza moto kwa area, kila waganga na wachawi waliopanga, wanaopanga, waliotoa pesa kwa ajili yako, waliochukua mchanga kwa ajili yako, waliochukua nywele kwa ajili yako, waliochukua damu ya mwezi kwa ajili yako, moto unawaka, moto, nasema moto, nasema moto, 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 moto kila mahali.
Maadui wote wa nchi na wachilia moto, maroho zote zilizotumwa katika Taita Taveta za kutesa watumishi wa Mungu, za kutesa kanisa, mahali popote walipo, maombi walioomba kinyume cha kanisa ikarudi vifuani mwao katika jina. Bwana wamekuona. Baba, nakuheshimu. Mtumishi wako Yakobo alipofika kachoka, alikuwa amechoka na kulikuwa kumekuwa jioni, angepata chakula.
Wala maji, maana kulikuwa jioni, amechoka. Mchana mzima alipigwa na jua akitembea, alipofika usiku akalala. Kuna mtu ametembea, jua limemchoma, maisha yamekuwa kama jua. Mtumishi wako alipolala ulimkumbuka, kafungua mbingu, kateremsha ngazi, kawachilia malaika wakishuka na kupanda. Mungu wa mbinguni, na kuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu. Kumbe mahali alikuwa amelala amechoka. Kuna mtu amechoka, kumbe alikuwa amelala kwa mlango wa mbinguni. Fungua mioyo ya watu wako asubuhi ya leo. Fungua akili za Bwana Yesu, wakaweze kuelewa, wakaweze kufahamu na wakaweze kujua. Baba rehema na kuheshimu, kutana na mahitaji ya kila mmoja kwa ajili ya utukufu wako. Naombea watoto wote, hata wako mashule wanaofanya mtihani. Baba, kumbuke, kumbuka Kenya, kumbuka Afrika, kumbuka hata mahali vita iko. Bwana ukashuke, fungua mbingu, kasaidia watu wako na kuheshimu takatifu, kwa sababu Bwana umesikia na umetenda. Baba rehema, mikutano ambayo Bwana ulinena katika taifa hii, mtumishi wako umtangulie. Yale yote wamepanga kwa ajili ya mtumishi wako Bwana ukawatawale, na sadaka zao zikachomeke sasa. Bwana Yesu, ulimpatia mtumishi wako wachungaji na wakashindwa na vita wakaenda. Lakini sasa watu wako vijijini wanakungojea ukafanye jambo kuu. Baba, nakuheshimu hata kwa ajili ya mji huu, imekuwa na umetenda makubwa.
Asante, ponya watu wako, fufua mioyo yao. Wale waliosahaulika Bwana ukawakumbuke. Natubu hata kwa ajili ya wazee wao walitenda makuu mbele zako, hawakujua. Watu wako wanazidi kujinyonga, watu wako wanazidi kunywa sumu, watu wako wanazidi kujua kufa bila kukujua. Bwana, tuone rehema, wachilia rehema ndani ya Taita hii na kuheshimu. Tembea pamoja na kanisa lako. Asante. Kumbuka wajane na yatima, patie mahitaji yao. Wanalia, Bwana usiwaache, wakumbuke.
Tawu Judas nomono bali kwenye hesabu aja. Kama tungekuwa sisi tumeshika samaki hata crusade sisi tungekulisha yote. Si ndio? Nikasema tu kama mwalimu alisema kama ni crusade hiyo watu wote. Dada Miriam tumwandazi dikibonya samaki dikivua tuzikaushe basi tulete kwa mkutano. Sasa tutategemea hizi mkate mbili sijui na samaki ngapi?
Mkate.
Hapana. Lakini lengo alikuwa ni mwanadamu.
Eh?
Lakini lengo la Yesu alikuwa anataka kujua hawa watu waingie kwa imani.
Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani. Sasa watu wengi wako na imani lakini hawana imani ya kupokea. Lazima ukuwe na imani ya kupokea.
Amen.
Umeomba umemaliza, lakini uhakikishe yale maombi umeomba
Utajibiwa.
imeshajibiwa. Sasa kazi yako ni kufanya nini?
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juzi tulikuwa nacheka na mke wangu. Ndio wewe unasema mnaomba mvua, joto imezidi. Koko na mbegu. Kaniambia wewe, mambo yangu ambia acha nilete mbegu, nikileta mbegu mvua inanyesha.
Mm. Amen. Imani.
Kana nikaleta mbegu.
Mm.
Hata silikutwa na hiyo mvua huko. Negwa mbegu waru na mvua ilikuwa mbele.
Ikakisea. Eh, eh.
Nchaka mzera sirona.
Yeah, imani inatenda.
Wewe unakuwa kunda mvua mbegu ndio kune. Inua mbegu kwanza, alafu mwambie Bwana mbegu hii.
Eh.
Musa, mimi nafuataka mafundisho ya Musa sana. Musa alikuwa anaambiwa wewe unasumbuka nini? Hebu pika kichungi kunazo pale.
Mhm.
Nyaka na weka chini. Na asishika hichi.
Yeah.
Asora sasa atabasha basabi bichaga na miujiza na wote kwa boru.
Ehe. Yes.
Lakini yako ndio itapanua nini?
Mdomo.
No.
Mm.
Unanipata sasa?
Amen.
Sasa mtu wa Mungu kitu kubwa ni ukishaamini ngojea.
Yes. Mm.
Alafu ichaklambo chinaona abantu hata abantu wengine sindeni kabia kintu wangu aki complain. Yule mtumishi unajua nataka tu ukienda kwa ile kanisa lake ukae tu pale pale. Sasa mimi nimekufundisha imani.
Yes.
Pale umeenda kwanda korela mishumaa yose kwa zingiro na mishumaa ya blue ya red nini na kukabwa na mfagio.
Hey.
Ha? Wewe utafaulu?
Ah.
Huwezi kufaulu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndio hiyo kitu unaonaga kinatesa. Kama wewe ni mtu wa imani ukikuja hapa hakuna kitu hutapokea.
Amen. Amen.
Najua hata mambo mengine sisi hatushuhudiagi sana.
Amen.
Kuna mambo Mungu amefanya makubwa sana. Mungu alikuwa anazungumza nami siku moja hapa, nilikapatia Nasikia Bwana ananiambia watu wapokee passport.
Mhm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe watu wanatucheka. Oh, pele mwayo wako poke na sairugu za kindo cha Uganda vele ndio ulovola. Kumbe katika anga ya kiroho haolewi Kenya.
Yeah. Ah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipata tu. Na ndiposa unaona washirika wengi ukienda kwa makanisa mengi, kwa sababu hakuna maombi ya breakthrough. Wasichana wengi wale katika ile madhabahu si wa hapo. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa, watu wakaniangalia sana. Haleluya.
Amen.
Unaona sasa huyu sasa ni mwanyi. Ama ni mwanyi. Wewe umezaa watoto hapa kanisani na wewe umezaa watoto hapa kanisani.
Amen.
Ati kwa sababu dada na ndugu wataoana, ishe kanisa ya dangilo ni vitivo. Sio unanipata? Na kwa sababu mafundisho mengi watu hawafundishwi, ili shei kanisa ndiye hienda, hakuna halitaendelea, itakuwa ngizi na hivyo shienda watu na shalaga.
Endelea.
Maana watu walioana wa dada na wa ndugu. Kwa mwenyewe. Na ndiposa unakutaka makanisa mengine yako na hiyo. Unakuta mchungaji ameanza huduma like praise and worship. Sasa mbona dazika na kindo kibono.
Ngo.
Na kusikira ngero vya bora nje. Basi nani? Kwa sababu wamemwangalia sana, hata akilala usiku anaku hai Bwana Mungu aliyebonyera kabisa.
Anawoga.
Nabona kubikanya buru kabisa. Atanda kubona hata konyani kukonde ineti inankaze benzigana. Mizimu be.
Yeah.
Bwana sasa.
Amen.
Na ndiposa ukitaka kujua, ukitaka kuangalia mahali popote, mchungaji alikuwa ako kanisani, alafu akaoa praise and worship. Angalia ile kanisa. Mchungaji, angalia ile kanisa. Maana wamoni wale wa mruna.
Yes. Uh-huh.
Hajaoa mke hapo, alioa dada yake.
Amen.
Na ndiposa unaonaga kanisa sasa liko na problem sana. Huyu akishaoa msichana, akishaoa ile praise and worship, na yeye pengine ndio mwenyewe alimuombea toba.
Mhm.
He? Sasa ni yeye mwenyewe alimwombea toba na akatabiri kwamba ako na huduma na, lakini hakuna huduma ilikuwa pale. Ni kutaka tu kuoa. Angalia zile ndoa. Ndiposa unakutaka wahubiri wengi waliwachana na bibi ya kwanza, hata kama pengine alienda, utakuta bibi yule wa kwanza ako na ministry na mchungaji pia ako na kila mtu na huduma. Yuko suna revival nini, huyu ako sijui na Pentecost sijui nini nini. Sasa kuna yule sasa wa pili ambayo hawajafunga ndoa, ndio sasa ndio mother wa kanisa. Unanipata? Lakini huo ushamka wake wa mbili oka na mission yake. Mimi ni mambo nimeyaona. Na inaletwa na nini? Inaletwa na kukosa kuelewa na kukosa kufahamu neno la Mungu.
Amen.
No. Na ndiposa unakuta kanisa limekosa mwelekeo na mpaka Mungu anashindwa kufanya kazi. Kama ni mshirika mbeleni vile kanisa wakati kwa mbili kabisa. Hizi mambo watu walisema ati digital, lakini ndio kupotea
Potea kabisa.
kabisa. Ona mbeleni kabona ni dada wa SK. Hata huwa kwa hiyo kanisa.
Nini ndugu hata oa hapo.
Hapo.
Udu kwa ndwago sibe kanisa boru. Oh nesikomboresha je hali kwa ndugu siku. Ngera wafunjwa ngera nikindo nyingi wombo. Wenjo ngera ni mwakitao. Lakini mwandu wemanya. Wandu bora na wako dada no mono kabia signal. Dabe mreda ucho bore lakini kumizigana. Na kwa chasikira. Ai. Lakini nabona vya dada usinde bora. Kote bagosi bangere udadoko okuna mdungi. Wasikira hai basi. Nesi nkoko ndisindekunda.
Kabona.
Unanipata?
Amen.
Nkoko ndisindekunda hapo. Ambona bada hai. Nabe sikira roho ukiruda ruda haya basi.
No more.
Igali. Unaona wakati huo kanisa la Mungu lilikuwa na nguvu kulingana na maandiko ya Mungu.
Simama. Amen.
Lakini sasa ni hapo hapo. Tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Sasa ile kanisa haitakuwa na nguvu ya Mungu, itakaa.
Mungu amen.
Sasa wakishaoana, ujue mtu alioana mtu na ndugu yake,
Ehe.
na ukioana kwa aloa ni mtu na mtu.
Nando.
Alafu katika ulimwengu wa kiroho kwa alovolwa ndio,
Nkabona.
maana yeye ndo alikuombea toba, yeye ndo anakulisha mambo ya kiroho.
Ehe.
Unanipata?
Amen.
Sasa ile ndoa haiwezi kaa
Haikudumu. Amen.
katika ulimwengu wa kiroho, ile roho itarudi, itageuka. Hawezi kusikiza Bwana kwa sababu nde sisikonokoge usisikira nde na huyu no mundu ndu msikira, maana ni babake. Hata kama anaenda wanda kindonya atangera wanda ulale matukwa vya dada hamwambi hey lokutani kurukotea kotea ubu niki kama umeona mimi sikufai, sutafute mwingine, maana wala watu hawako pamoja katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Ndio unaona kanisa linateseka.
Pesa.
Angalia ministry zote za ambazo ziko na praise and worship wengi tu, hata 40. Lakini kwa sababu ya madhabahu ya pale hakuna breakthrough ya kutosha.
Amen.
Wadafungilwa ganya. Ndo yabe soto. Wadafungilwa ndo yabe soto mpaka rubasha mingeno. Basi. Niko nao mimi wapo mwato nashinde kibona olongo abikira. Neshinzo kwa navyo mbona bodu. Tamona mangeroka 8 pakata mwada ndo. Tena sio ni shimu. Sasa yale madhabahu wengine walipookoka walikosa kuelewa maono ya mbele.
Waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda?
Kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili Baal-sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri?
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikuzungumzie kitu uweze kuelewa kwamba wakati wana wa Israeli Misri si kwao. Haleluya.
Amen.
Wana wa Israeli ama Waisraeli pamoja na wana wao wa Israeli pale Misri ama kwa waganga si kwao. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inazungumza wazi ili uweze kuelewa. Mungu akazungumza na Musa kwamba baba bateseka, wameteseka ya kutosha. Sasa ni wewe uende kuwatoa. Haleluya. Na ndiposa unakuta saa hii kanisa liko na problem kwa sababu watu wengi hawataki kusikia Mungu. Watu wengi hawataki kusikia mtumishi aliyetumwa kwao. Watu wengi wanafananisha watu wa Mungu na waganga mali walikuwa wameenda huko Misri. Haleluya. Watu wengi unaona hata wanateseka, wanaenda, wanakuja, wanasikia neno la Mungu hapa, wanaombewa vizuri, wanatolewa kwa miungu, lakini nyuma yake wanarudi tena kwa waganga wao. Sio kama mnanipata hapo sasa. Hapa Waisraeli wanatoka na vikafuma, vikazarwa vifume. Lakini Mungu anasema nini? Kwamba Farao akaona hao watu wametoka vipi? Kazile duralala. Haleluya. Kama ni mganga, ukishatoka pale kwake wazi ya kudaruma, maana hana kuku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kuku hakuna. Siku moja wakati nienda kuhubiri sehemu za Kishushi, mali nilikuwa huko sehemu za Mkongodini huko, kuna mganga sijui ni mganga alinona mpaka wale hata nikurwa ngubo wanja huko mpaka suruali waifungia. Mimi nilipopita hivi nikasema, nyinyi nimeshuka, mtakonda. Baada ya siku chache kama mwezi na kitu, wachawi wote wa ile area wakakusanyika, wanauliza vile bwana uko bepata nguku ringi kai nabe bona huko ngo sumu huko kenda huko nabona wabe idiri yangasha batuta mwa niebe mfungo kindo niongeza ishimu yake ya mkanda mambo imecha. Sasa tubonya bada dibwage mburi dimanye nikisha viendelea, maana hatujui kwani hao watu wameenda wapi, na kama wameenda agama kanisa gose koge ademere kugibwada kabisa vikalomba sena lumalakenyi iche divifunye kindu kamemburi Sasa hivi wameenda wapi? Wakaua mbuzi. Na mwingine alikuja aniambia, mko bema ni bwana de kwa mbuzi yetu. Mbuzi yetu ndio bwaga du. Bwana asifiwe sana. Tulipoua mbuzi vikabona moto wa bia. Moto umewaka. Na kama moto imewaka, ukicheza hiyo moto itawakula. Nko bizie kutembea tembea na magunko bichezero kwa manyo mundu ku ahano mono abakora moto ikindo area hii. Kwani ni mganga gani? Ametoka wapi? Kaambia si mganga, ni apostle. Ah. Sio pastor. Ah, ni apostle. Maana bai chiputa. Hata si padri ungi. Ah ah. Dasie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Biblia inasema kwamba wakati hao watu walipotoka, Farao akaghadhabika na akaona amepata hasara. Na akasema hao watu lazima niwafuate. Haleluya.
Amen.
Ndio maana ya kufundishwa neno la Mungu. Hata kama umeponywa, lazima usikize neno la Mungu uelewe. Hata kama umepata baraka, lazima usikize neno la Mungu uelewe, uweze kukaa na zile baraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakuta hao watu wameweka magari na nini, lakini moyo wa Farao ukawekwa mgumu. Erunuga babantu na bamanya putu ababantu ndi bantu ba Mulungu. Ama Biblia yako imesemaje? Wao wanajua kabisa ni watu wa Mungu, lakini wanasema hao watu tutawafuata. Na kawia na nyumaja kabisa, wanafuata nini? Wanafuata fedha na dhahabu, wanafuata hata manguo zile ambazo Bwana amekupatia. Kutoka umetoka kwa waganga kwa zile kugua nguvu. Unanipata?
Amen.
Kutoka ushinde shetani, umeweza kununua zile vitu ambazo hukuwa unanunua.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulipata maono mapya ya Mungu.
Amen.
Sasa shetani usifikiri amelala.
Amen. Hataki, hataki.
Ndio unaona watu wengi wanataka wanashindwa kwa njia.
Amen.
Unaona hawa watu walikuwa wamefanya kazi kubwa sana Misri. Na Farao akafurahi. Haleluya.
Amen.
Na ilipotimia siku ya kuondolewa kwa Waisraeli, kuondolewa katika tabu na mateso, wengi walifurahi watoke, lakini mioyo yao hawa na baba Israeli, tazama hapa wanamwambia Musa, afadhali wababa kotea kwani ashakwa baganga hata ngere ndefu yashakwa muganga kaburi ndere patika. Unasikia lakini? Ndio unakuta mtu hata kama ameokoka unasema ah, kwani kwa bado kwa baba. Afadhali asha deko na get together mzee. Mimi naambia watu, gendeni ukunmori wakalinga.
Yeah.
Ukadada. Ya mwezi wa 4. Baibanga ya Pasaka. Na ubuya pangilo putu.
Mm.
Paka kusikire beke abana basha bacha. Moko na deni, mwabamanya moko na deni.
Wabona.
Mwambie, mwambie. Mwambie.
Mm.
Jayo yada gora biko bikorie.
Mm.
Dabe kunda ng'ombe.
Wabona.
Bikorie bado deni ya kwa ya mburi. Na mburi randado. Sasa kwa gorenje. Lakini bado dabe kunda. Bado nidubudie. Bikore galiba. Sasa nao watu wanasikia sana.
Amen.
Kwa sababu wale watu babu zetu waliweka maagano zao. Na kwa sababu kulikuwa hakuna simu, hizo ndizo simu zao. Hey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizo sio simu ramza. Ya kwangu waki ala mwe ekumbusha. Hey. Sinakumbusha. Na wale wamekonektiwa kabisa, ikikaribia kwa asubuhi wa mkai.
Kwaona lale na ndi mwana danya akadika bwaga ng'ondi. Tawacha nzira nino monisi ndevagia bandu. Na lale nchoke na wiki. Bwana amani. Baada ya siku chache kwa sikira hu tayari.
Ndio.
Dacha. Nijibori. Ita kwa wewe. Haya, uko na deni. Vigorie. Ni ya ng'ombe ama ni ya mbuzi? Ni ya ng'ombe. Na mbuzi mweri. Kwa sikira tangira ni ng'ombe tayari ya kukumbalua gigigi. Chini. Sasa watu wenyewe waliweka zile vitu. Na kuna watu waliteseka, watu walileta vitu wakaenda kutupa kwa maji, wakaenda kutupa kwa mito. Hizi vishamla mwende visia mpaka ufundishwe neno utolewe katika ile signal, bila hivyo hakuna. Bwana asifiwe sana. Watu wanaleta ni na wale wachawi ni wajanja tena ni wajinga. Wakikuja wakikupatia kitu wakuzera wako time na kintu na nguku hai kabisa kavika kwa karibisha na nguku, ama utangojea sauti mwalala matukwa vya dadu kwa sikira Abyasikira kau olata agamanya muzi egezera rubage mbu tone na nguku kwenda korika. Kama ni biashara inanoga, kama ni magari gabe duka kiona dime. Namaliza wiki moja, wiki ya pili, wiki ya tatu kwa sikira dabwaga ni kau. Sasa suliambiwa ikizungumza nini, ya kwanza kuku, ya pili mbuzi, ya tatu ni ng'ombe, ya nne ni mtu. Sasa utaona biashara inanoga. Sasa mtaanza kupigana na bibi, haina chikuta kwa buno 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 ta divi bunje amadende dimngore mndwa hata ulizo umesikiaje? Haya bida dabwende sasa mwarikie ya pili na tatu na ng'ombe. Lakini sasa ng'ombe darasi, lakini wavya gora dekula ng'ombe sena ng'ombe nzuri, ng'ombe nzuri ni baba. Ai, hapana. Kama ni hiyo hatukupatana hivyo. Atarudi kung'ang'ana, atarudi kung'ang'ana, watachukua naenda natupa kwa mtoni. Hata utupe kwa mtoni pale pale uliwekea ukawekea damu, itakuwa ikizungumziaga pale pale. Unajua siku hizi kwa sababu watu wanaingia kwa makanisani hawachomi vitu. Mbeleni vitu zilikuwa zinachomwa na tulikuwa tumeveko mpaka na vitu kakundo nyimi dini. Katika jina la Yesu ndio soka. Gi gi gi. Mudi wokunda kubuduke hubuye cheni atamau. Kwanje kamzuri. Mti nataka kuanguka hivi inaanguka hivi. Kashekele kane boru samaiki ujoka boru paka kwa mti. Na ndio atakonya katika jina la Yesu. Kumbe tuko na mtu hapa ambaye ni mwokofu. Wale kaba kido makofi ni mkirwa na ni pastor. Kumbe no mwana endekana na kindekana wale anachanganya watu kwamba ni baba, ni vitu za baba. Bandwesha konya chama usara ndi mzee fulani wende uivange uingire kapu. To ndetukora kungi. Sea ndetukora.
Na ndiposa unaona saa hii injili watu walijienda wakajichanganya. Kwanza ukifundisha hii mambo sasa ndugu wako malako nikakala ndugu. Uyakunja abantu na nyuma. Mimi nawajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio unaona imefunga watu. Watu wanafunga na kuomba na hakuna nguvu ya Mungu. Kwani nguvu ya Mungu inazuiwa na nini? Kama nguvu ya Mungu ikishuka haifanyi kazi, kwa nini sebo nyaa kazi? Sinaonekana kuna vitu. Haleluya. Naonekana kuna kitu. Hebu soma, anza hapo 10 na mstari wa 10.
Biblia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si kwamba wale watu wamelala. Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba waganga na wachawi wamelala.
Bado.
Bado babie nugia.
Amen.
Ndio uelewe. Sio unaenda unalala. Ndio unasikia mtu anasema, "Oh, mimi nilivunjiwa madhabahu." Takuvunjiwa madhabahu kanda kalala. Madhabahu inatakiwa mafundisho yake uelewe.
Amen.
Maana hao watu wanakufuata.
Amen. Yes.
Hao watu bado wanachinja mbuzi.
Amen. Yeah.
Hao watu bado wanachinja ng'ombe. Hao watu bado wanachinja makuku. Hao watu bado wanatoa sadaka. Hao watu bado wanafunga na kuomba kwa ajili yao wewe uliotoka huko. Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio unaona kitu kimetesa watu. Mtu anakuja anatolewa mapepo, ikishatoka naye anaenda analala. Unafikiri wale walitupa hayo mapepo wamekufa? Siko unanipata? Hawajakufa. Lazima ufuate neno la Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu akasema ine kuna nibonye eri mfano kwa Mulungu bweba kuboneke. Wale wachawi watakufuata lakini watashindwa, watakufa. Ndebidima abinuge mndu wa Mulungu na kukwandenya Mulungu wafaulu. Chapo ishitu kukuchabuya. Kwa sababu hata ngenda kumedi atamori itime kumnyosha buganga mana mnyoshe kwa matuku mfungade mfungade. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati utarudi pale kwa mkuu na kifo cha mganga cha dawa. Unanipata? Sasa akishapata hiyo ujue mwisho wake utaambiwa sasa, kwa sababu ya kukaa hapa dia tala vindo na buganga. Hata hiyo ng'ombe ndiyo ikata. Hanya daka shina shilingi 5,000, haitoshi. Basi tala kaku kupate mtu wako kutesia au kudekia ena na mfundishi atakudeka buganga waichi. Sasa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sasa pale shetani analia, wale wanalia, waganga wanalia kwa sababu wao watu wanataka kujua neno la Mungu. Na ndiposa unakuta saa hii ukitaka kufundishwa neno la Mungu unakuwa na mambo mengi sana. Ai, sijui mradi kwa pobonya bado. Na kunde nibonye huna huna huna. Na unajua neno la Mungu ndio utajiri.
Amen.
Haleluya. Neno la Biblia inasema kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza.
I'm giving that issue.
Haya mengine inaku tena mtazidishiwa. Sasa ukiwa na Mungu, hata kama ni biashara kubwa namna gani utafanya, kwa sababu una Mungu.
Yes.
Watu wanatafuta watu walio waaminifu, walio ndani ya Mungu, walio na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unakuta Farao anafuata watu waaminifu ambao wanajua kabisa hawa ni watu wa Mungu.
Yeah.
Hawa ni watu wa Mungu. Hakuna chochote wanaweza wakakosa. Farao alikuwa ameshajua. Haleluya. Na hawa Waisraeli wanasema, wanamwambia Musa, Bwana, kwa Bwana sasa huko. Na hii ndio sasa kuna shida sahihi. Utatoka kwa mganga uende kwa mchungaji na yeye hana nguvu ya Mungu. Si Kusanywa na maji.
Kabisa.
Hebu endelea.
Je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri?
Hapo ngoja sasa kupate ufunuo hapo. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Unaona sasa unaenda kuzungumza na mtu aliye na madhabahu zake. Anaanza kukuambia get together dasha mori kana. Get together dasha mori kwa bunyanya kwa ng'ombe rinyoshwa buganga. Na Disemba dasha ng'ombe shamba. Da kwanika chukuchose na ng'ombe kakambadi kadumbulwa nyama. Dandadisho njumandazi. Sasa hakwadrede ikanisa yenyile bana. Ivo vilambo veko. Happy New Year dada mungu dada budilo ng'ombe cheni mba. Ya kusimamisha tena madhabahu yetu ya miungu yetu ya Beni Mwana. Ai kanisa yenyi eko. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Sasa Waisraeli na wana wa Israeli wanalilia mtumishi wa Mungu kwamba Bwana kwani funya kwa baganga to. Maana ashade dwenda na nguku atanguku adime ibwago dishe. Tapa tumekuja kanisani ni kavu. Tutafanyaje? Afadhali kodisige ile anyasha. Unanipata sasa? Hata unapoona hii huduma inakuwa ngumu, ni habari ya bantu bisaiye nyama. Yalo mtumishi wa Mulungu, beni Mulungu, loli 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 bidi, udifunya kindoni putu. Mve kindoni getu tukesa na depo tukipata boro. Iyo nyama kwa mwaka mando dadu mando ana boro ni chato. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ile ni madhabahu iliyowekwa. Ile ni madhabahu na maagano walioweka. Ukiangalia watu hao walio na hayo na hiyo shida, hawana hata kuku. Bwana asifiwe sana. Hawana nini? Yale madhabahu inakula inadai. Eri Kongo dau tayari.
Amen.
Kwa sikira nyonyacha yakaba mori. Mwarori. Ucho bore. Wabya kabia kidomizimu. Ola hivi vavalo. Ngachoka na bachilo.
Amen.
Ni nini ndugu? Na hayo ikadedo yadaka yadabwenkirie. Nchoka boneka. Hivyo imeenda.
Amen.
Kesho yake ama usiku. Kwa sikira vana vose valumwe nchoka. Sasa unaona? Sasa yale hao watu wanakataa vile Bwana dibonya bada na labia nungwa. Dibonya bada wabelilia Musa. Afadhali sende kugoria putu niseke fuma a. Unanipata? Kuna watu walikuwa wanaambia wahubiri, mimi sitaki kuokoka. Kichuku cha mzee ndechikia. Ndechikunda chekaba huko. Lakini naona sena kakaba uma pepo genda.
Kaona.
Afadhali nikaya nya. Lakini shida iko wapi? Wanamlilia Mungu na wanazidi kumlilia Musa kwamba ni Bwana bara na wewe ndio kakavumui. Waganga wanatufuatia. Baada ya dichuya lao. Haleluya. Inakuwa mpaka mwisho wake wanasema wala badiona maana habasha, maana ni mahali tambarare. Inatakiwa ijulikane ni Mungu gani umeamini sasa.
Amen. Amen.
Maana wamekufuata, wamekufuata. Lakini Mungu kusoma Biblia inasema kwamba asishikwame Bwana wewe kunuka baba sabi. Kama vile umeona wanakutesa, wanakusumbua. Mungu akasema hao watu hutawaona tena.
Tena. Amen. Amen. Amen.
Maana weze kukugaluka, ai bwana, huyu mtu ni msafi sana. Kumbe walikuja wakagonga gonga nyumba yako, wakati walienda wakalala, mwingine akaku ama ukalumwa nchoka.
Amen.
Mimi nimepitia mambo. Siku moja nikiwa Malaba, mimi nimeshikwa tu na homa tu ya kawaida. Mtu mwacha bia, umanye bwana, wewe lazima tukupatie dawa. Mwambia mimi sikunywagi dawa.
Yes, yeah.
Kumbe wanataka kunimaliza na hizo dawa.
Ndizo dawa.
Nilipokataa dawa, kwani alifika kilomita wakavuvike nyumbani kwake.
Ah, yes.
Nesikirwa kemeshwa.
Amen.
Mshoka.
Amen.
Hai, aliko makrafoni yakubada bwana. Fulani uchedesha kuzikana kusamzi kavi mzinyi wale mwanchoka atuwo kando.
Amen.
Mimi nikanyamaza.
Walikuwa wakataka wewe ikamata yeye.
Sasa cha muhimu ni wewe usimame, cha muhimu ni wewe uelewe neno la Mungu, cha muhimu ni uelewe ni Mungu gani umeamini.
Amen. Amen. Amen.
Kama uko umebeba Yesu,
Yes.
Roho Mtakatifu, malaika na Mungu, na wewe hapa ni wangapi?
Yeah. Amen.
Watatu. Hata kama ni bunduki itaingilia wapi hapa?
Haiwezi. Haiwezi.
Unanipata?
Amen.
Sasa shida moja ya mwanadamu, anaenda anasahau kwamba ana ulinzi.
Yeah.
Haleluya.
Tena mkali.
Anaenda anafanya nini?
Sasa.
Anasahau, anaanza kujipigania mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu lazima uende uingie ndani ya Mungu, ndio Mungu aweze kukufundisha. Kuna mambo ambayo anaweza akafanya nini?
Amen. Amen.
Kukufundisha mpaka kuingia kwa Mungu kabisa. Maana Mungu anakupigania.
Amen.
Kama Mungu anakupigania, una Yesu. Yesu anasema nini? Ukiamini mimi na Baba tutakuja tukae ndani, tukule pamoja,
Ehe. Nakufanya makao.
nikae na makao.
Amen.
Sasa kama uko na Mungu aliye na makao ndani yako, kwa leo bwea ki.
Amen. Ah, hakuna cha
Haleluya.
Amen.
Unanipata mami? Eh? Unaogopa nini? Kabona kukubalie Mulungu ukachokabonya makao kwa amejenga.
Yes.
Na kama amejenga, lazima uelewe una ulinzi wa kutosha.
Amen. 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 Yeah.
Ndio unaona hawa watu wanalalamika vile, bwana, afadhali de fuye, afadhali de tumika, afadhali de chinja mbride dubokoni, afadhali de la kuwabula de dubokoni, afadhali de bonyahu, afadhali sasa kwani wata kwa dreda ha ubwasha makaburi ndegiko. Lakini Mungu anasema wewe unaamini nini? Kwa vile Mungu ni aba bantu babe kuchuya, babe bakuchuye mpaka bikashabika kwa baraka. Nembo mndu oka walikufuata baba wakajua nembo mndu oka kwa baraka.
Yes.
Mtu wako kwa baraka. Mko ebe teseka teseka. Ikachasimamisha beke mwatetebe duwabe kuduka.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana mimi ninawaambia mambo niliyopitia na mambo nimeyaona.
Amen.
Umeshafika pale nini? Mlilo wewe. Eh? Hasa pale mlilo mpaka ndudekoke. Kwa chana mwendo kwa masalinga. Abi sena kavu. Unanipata? Sio ati wendo uwoga atalwa ni abi. Kukanda kasimama kuwochu wowo kumaye lazima kwende abi na kuzidisha madaka gasha kwa baba. Kwa simama. Alafu niko nataka nikufundishe kitu uelewe. Mwatete wavya fuma kufuma aja mlilo wavya fuma kishushe kwa mferejini.
Wana.
Na wavya na barabara. Na wavya na wavya na pakaka ngemi kimunu. Siku moja na mama yenu hapa nikamwambia kwa maana wewe kimwatete ni ba.
Aha.
Hai na kumoni. Mwambia hao si wa hapa.
Wageni.
Hawa wametoka na hawa wametoka mferejini.
Eko.
Kama unataka kuamini wacha hao watu niwafuate. Tena na baisikeli pole pole.
Amen.
Kaja nikachukua nini baisikeli kwa shemeji yangu. Naenda naka.
Mpaka kishushe.
Amen.
Ferejini. Hebu niambie, kama huna Mungu unaweza kuwa na chakula hapo?
Hapana. Yes.
Na wale wa pale hawali, hawachimbaki.
Hapana.
Na wao wadashafika selinga sawa mujanya kamili. Naona niko kwa kishuni.
Mm.
Na anainua nini? Ile mkia yake inakuja kama aramzela hapa hivi. Isha irubasha hapa bonya. Nainua mkia wake alafu naifanya hivi kana umbrella hapa hivi juu. Mzee kuvida sasa. Kama si Mungu ndo. Kama si Mungu. Waambia hivi vitu si vya hapa.
Ah.
Wametoka mbali na wametumwa.
Yes. Mm.
No. Sasa ndio nataka nikuambie, usilale.
Amen.
Bado wanafuata, bado babia kuchuya.
Mm.
Endelea mbele.
Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amepewa kila kitu.
Amen.
Sasa wewe usikize anataka kukuambia nini, utafuata nini.
Yeah. Amen. Amen.
Hawa wanalia Bwana bonya baada maadui kavika.
Yeah.
Kusekeni lia. Waambie Waisraeli, waambie washirika
Amen.
wasonge mbele.
Mbele.
Hakuna beri ambazo zitakuwa mbele, maana hawa wameshinda ni bahari.
Mm. Mm.
Mungu akamwambia nyosha fimbo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niruhusu ninyoshe fimbo mahali hiyo miungu ya kwenu imekufungia
Yes. Mm-hmm.
iwachilie.
Amen.
Mahali wamekutangala andu bakubikutangalie andu bichimbie mashimo kwamba ndikumara awala ndikuidaa andu bibikima ngera ningubo beche bikaiba bikanda bikatenja kwa baganga. Niruhusu niinue fimbo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piuniminia liminia antavel. Musa alipoinua fimbo maji, na Biblia inasema kwamba maji yakafanya nini?
Ikatawanyika.
Kwa hivyo fimbo nikiinua, hata kama ni waganga na wachawi wamekusanyika, lazima wagawanyike.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Tupite. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, sisi si watu wa kutetemeshwa.
Ah, hapana.
Musa anaambiwa na Mungu, vizere wewe waangalie mbele.
Yes.
Fimbo niliyopewa na Mungu ya kuongoza wana wa Israeli na Waisraeli ni kunyosha tu.
Amen.
Mara waganga na wachawi wamekusanyika, mara watu wanaopingana na neno la Mungu wamekusanyika.
Amen.
Bwana awatawanye, sisi tupite.
Yes. Amen.
Amen.
Hiyo ndio neno la Mungu.
Amen.
Maana bila bora kwamba bakuchue paka bachapika kuona ndiko kaabel. Weko bamidanganya bila kwa kandina ya.
Nilikuona.
Hata kaka kusendro kwani kwa benti sana.
Hata.
Bwana sio sana.
Amen. Mm.
Siku mwingine nilikuwa namwambia hata kama hunisalimii.
Yeah. Uniongezee.
Weko bana weko bantu babelo wala biche ndovua.
Eh.
Bwana sio sana.
Amen.
Kama jana ni jana kulikuwa na gari nzito hapa.
Mm.
Ni jana ama njuzi. Njuzi. Gari lesi ndiye mzee. Nzito. Watu wametoka mbali.
Mm-hmm.
Na babe manyaputusha mugosi.
Yeah.
Oko na fimbo.
Yes. Amen.
Akinyosha hivi Bwana anatenda.
Bwana anatenda.
Kama yule dada yule anatokaga Wasungululu. Watoto wake walikuwa, kijana wake alikuwa amepotea zaidi ya miaka 17. Ndio maana kaanduko.
Amen.
Ile ni message tu. Kwa hiyo ndio ni passport ndio na
Mm.
ninyosha fimbo.
Amen.
Mtoto akapata passport akiwa huko na akapiga simu siku hiyo.
Amen. Amen.
Mwisho wake alikuja kuleta ripoti kwa manya tumpata habari njema Mwana wabe ndege kada kana wabe wabevika na wakakuja na babayo na mamao kuja wakatoa shukrani zao hapa.
Amen. Amen.
Haya, hawa wengine walikuja hapa juzi vede kwa Makimundu Amerika, watoto wawili. Sasa shetani ni mjinga koka na bana babi na bana bo babi ni wenu bakwa Amerika konya ba, lakini wakazunguka azora hii gende nyando ko mgo suko na kintu namzata ukao wenye obu wadabuya choka na
Amen. Amen.
kabona ni shida ukaihoroa huu, hizo shida zote zinamezwa na hiyo fimbo, mambo inaisha.
Inaisha. Amen. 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 Amen.
Kama ni laana, ukinyosha tu fimbo
Kisha.
manake yake inageuka, za waganga yote inamezwa.
Amen.
Endelea na Isaka.
Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
Musa aliponyosha fimbo, bahari kafanya nini? Waisraeli wakaambiwa tembea. Na walipokuwa wakitembea tena wanaona magari ya Farao inafanya nini?
Inafuatia nyuma.
Inafuatia nyuma. Lakini sasa hawedefika mwisho, maana kuna bahari, hakuna mahali wanaweza wakakimbilia.
Amen.
Lakini Mungu anafanya muujiza kwa ile fimbo ya Musa na bahari ikafunguka.
Yes. Amen.
Waganga na wachawi na mambo yao na vibuyu vyao na nini zao wanafuata watu wa Israeli. Lakini Biblia inarudi inasema nini? Walipofika katikati, Musa akaambiwa hiyo hiyo fimbo fanya kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikupatie siri kwamba kama unang'ang'ana na kuvunja madhabahu, madhabahu yakivunjika, kabona ni mundu wako kikutesa, lazima kusikire ngeni.
Mm. Yes. Mm-hmm. Ehe. Yeah. Bwana ametenda.
Ndio unaona ambia watu hapa kabona kwa kana wova kusekecha.
Ehe. Mbona? Yeah.
Maana Biblia inasema kwamba wale waliokuwa wanakufuatia hutawaona tena.
Yes. Tena. Amen. Mm.
Mm.
Awabe kwa kikuredia kungumuzi beihoyoa hutawaona tena.
Yeah. Look at what I said. Amen. Mm.
Ndio mara nyingi wanaambia kama kwa kana wova kusekecha kanya madhabahu kaa kunyoge.
Amen. Yeah.
Me wache
Yeah. What?
kunywa. Maana ukikanyaga hapa kabona gedwa kunywa mayo akodeka na irizi kindo nyikifu lazima aende.
Yeah. Yes. Yeah. Inaenda, anaenda. Yes.
Kama alikuwa na kufunga ukipata pesa hazisimami,
Ehe.
lazima hiyo mtego iteguke, pesa zirudi kwako.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengi ambayo itafanyika kwa upande ya Mungu wakati Mungu mtumishi wake amenyosha nini fimbo hivi.
Amen. Fimbo. Yes.
Maana ukiingia kwa bahari unapita mbele ya zile ambazo walikuwa wameweka, maana yake ndababe kunukia.
Yeah.
Na Mungu amenyosha fimbo ya mtumishi, mtumishi ameweka fimbo. Sasa wataingia, wengia sabakelu. Tidi hoyo bamnuka, hoyo benda baraka, hoyo benda baraka, enda mzikana nao ulombia. Na Mungu anafunga ile mlango.
Amen. Mm.
Sasa wewe hutawaona tena.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kile kitu ambacho kiko na problem, kabona bahari yafunguka na kabona kokona petera bandu raisha chia, utakuwa ukipataga mateso.
Amen. Ehe.
Mm.
Yes.
Kama fimbo ya Musa imefungua na kabona bahari yafunguka, kwa beba ya andu kuomie, hii shida imetoka wapi na bahari na imefungika? Unanipata? Sasa watu wa Mungu lazima waelewe. Ukabona kabona bahari umepita, Na umesikia pale wamenyamazisha wale maadui. Hii shida ambayo inayokuja, kuna kitu ambacho hakiko sawa na Mungu.
Amen.
Lazima uangalie network yako. Watu wa Mungu, ingawa mimi nasema kama ni mahoma kawaida. Lakini sio ile ati sasa tunasema Baba katika jina la Yesu. Tango wabazidi kuneng'e. Hai likadishwe milago sha Mulungu agorayo. Vagosi vange vagosi bishingo bishinge mavuda. Taidu kushinga mavuda sena tango kwa bezidi kwenda nokonde nyai. No. Biblia inasema kwamba hata ngero abonyere kauma boye bali. Uvulo bugoma. Takusema uvulo bugoma ndugu ama dada mavuda da kushinga gaki. Sema kana wewe bado.
Ujajua
Kodeka ni Misri u.
ukawona.
Huyu ni Misri nura. Oleka kugaluka. Maana kusoma Biblia pale wakati vikifuma, unajua kuna Wamisri waliingia, walikuja na waliingiana na Waisraeli. Na vedero nguo la Waisraeli.
Ukawona.
Hata menendo ya kuringa kama Waisraeli nejivida kindo nyingi tinyi passport nyinyi vidaga.
Kaini.
Aya vile wana hai hapa ni Waisraeli wakapi?
Ehe.
Kumbe ni Wamisri. Unajua kumbe ni Wamisri, usipofuata, ukifuata ufunuo utakuta hao wale wa Misri ndio nimechegaluka nani? Harun. Bwana ndabona kwa vyalomba lakini malombi kakunde kivye vikasaga Musa. Malombi ndikidima bonyeki kabla siviki klambwa ingi. Sasa maombi haifanyiki kama hakuna ng'ombe na kama hakuna hii kidogo. Hedilomba itasege. Sasa batasa bazigana bastingisha babona ai bado taime imezelwa nani ekabwenkiri bazia kubongie bazia kubora hapa hapa weka jino. Musa akiwa mlimani
Utaona.
kakotelo ni Mulungu kabesikira abo abesikira lakini kwa kula tayo weka jino niba ai bwana hata ikazi isindebonya uria bantu bakubwa maana sio
Amen.
weka jino hii bwana hata ikazi isindebonye poisa kindo magano ovyo muswacha musugusa mugondi vandu vekani chenji.
Unasia. Wakesha kazini.
Watu waligeuka kitambo wakachazikana, kitu gani ngachia kindi ya shaba ya
Ai.
nechembe hawachana na mambo ya Musa bwana. Musa huyo, mambo ya Musa achana naye bwana.
Ai.
Wewe ndio tunakuamini, tukikwambia unatenda.
Ai.
Sawa. Wewe mwenye ngoma ongeza jino hapo.
Ai.
Musa akashuka akaja takani hapo. Unajua ilienda mpaka Musa akasema ya bantu bwana babe nilema bwana. Hawa watu wamekuwa vichwa ngumu. Tutafanyaje? Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa kuonaga shida ienda ibwenkile. Kuna watu waliingia hata kanisani, unaona makanisa mengine makubwa makubwa yanaleta shida. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo watu waliingia tu hawakujua ni kitu gani wanaenda. Kufika kwa taanza kuambia washirika vile nyuma walomba watu. Hai. Entrance bebona mishumaa hai. Sasa kalomba na Mungu achoko na kwa chini. Na kwa green. Niko malaika usia. Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa usipoelewa neno la Mungu utatai haya tu mchungaji kwa tawayo wechila tangela nku ba mpaka dishingo shingo mavuda bwana mpaka ponyo baada pata ponyaji.
Yes. Unapotea.
Sasa wale watu wakaingiana pamoja na Waisraeli na abandi yeni bende kareda shida, na hawa ndio walienda wakaleta shida hata katika makanisa mengi. Hata ukiona kusoma katika Matendo ya Mitume, hiyo shida ilikuwako, si kwamba ilikuwa haiko. Hii ni maroho. Sasa lazima kazi yetu isipambane na ufalme wa giza.
Amen.
Hapo ndio tutapita na kukaye kumanya kwa vechulo.
Ehe.
Endelea na.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli.
Yes. Hapo, haleluya. Sasa ikishaonyesha njia, haleluya, maana inakupigania
Amin.
Amen.
hapa. Maadui wanakufuata nyuma, wale majeshi waliokuwa mbele watarudi hapa tena kupigana na wachawi, kupigana na waganga, maana una jeshi ya kutosha.
Yes. Yeah. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amin.
Kwa hivyo usijidharau.
Yes.
Najua wanakucheka sana.
Ndio.
Pele kanisa sechwa.
Iko
Pelo shamuko sura shabandu su. Na dara shabandu nkufunye mndu wa mbongo.
Yes. Yeah.
Bwana sio sana.
Amina.
Maana mimi hii huduma sikupitia mahali rahisi hivyo.
Uh-huh.
Kuna mambo mengine hata unaona Yesu wakati alipokuwa anahubiri. Kwani unafikiri aliingia kanisani na kuchapa watu viboko? Kwani ilikuwa rahisi? Netuone kanima na Mungu.
Yes.
Kwa nini alichapa watu? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuonyesha watu kwamba beko vandu wabenda mlunguni, lakini kama wanaenda kwa mpango yao. Na Yesu akaingia akakuta hao baba bonya biashara lao. Yule bwana ni kwa biashara. Ndio unaonaga mimi naambiaga nyinyi, hii madhabahu sio kuuza sukuma.
Ehe. Amen.
Itaponya watu lini? Ndio kwa nilikuwa naambia yule Mwakilambiti, ukareda vilambo vyake hata ngata nunguku. Atairudishia hesabu hata ngata nchi anasi waneboru hata ifike 2000 erugale na. Hawezi kuacha kwa nini kwa mchango? Hawachi. Atumabwanya mchango. Atakuja na atakuja nunua arudi naye.
Hawezi akawacha.
Hawezi.
Iye na mkula.
Hata kama amekuja na mbuzi atainunua hata kama ni 10,000. Ona shanga. Ndugu, nimetembea Itaita nimejionea mengi. Shilingi 100. 100 kwa nani? Kazi yako mwana dachulia. 150. 100 mara ya kwanza, mara ya pili. 170. Hivyo hivyo anapandisha, anapandisha, anapandisha. Jamani, hai kama amefika hapo acha tumchangie ingie 2000. Hai mara moja ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa baba.
Arudiwa tena.
Ha?
Arudiwa.
Hata alete kitu ya shilingi 200 ataiweka mpaka hata 1000. Hawezi kuleta hata kama ni kuni. Afanye mnada atibaki pale, lazima arudi naye.
Mananasi.
Hata ngara ni mwiko vodeka, atapiga hesabu, ataweka juu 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 mpaka arudi naye. Yake hawezi. Ni mbanga mwaka mbili. Hebu endelea na hesabu.
Hapo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika.
Wana wa Israeli wakaenda ndani, ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri.
Hapo ni kwanza Bwana anafanya nini?
Anapigania.
Anakupigania. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni vita gani unapitia, haijalishi ni uzito gani, lakini uchukue imani kwamba Bwana anakupigania.
Amen.
Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu wakati kulikuwa ni usiku pale wa Misri wanateseka, kuna nguzo ya Mungu ilikuwa inamulika mahali hao watu wanatesekea.
Amen.
Mm.
Andu hao kwani hao basabibi watajinyonga wenyewe, hata masumu zao walizotengeneza waue nayo watu watakunywa wenyewe,
Mm.
Amen.
hata kama ni visu waliokuwa wametengeneza watajidunga wenyewe na watakunywa damu zao wenyewe.
Mm.
Kwa hivyo Bwana anatupigania.
Amen.
Yes.
Amen.
Mungu, hakuna siku Mungu anashinda.
Mm.
Kile kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba usiogope vita.
Mm.
Maana nasikiaga watu wanaimba wimbo lakini hawaelewi. I'm the soldier of
I'm a soldier.
and the army. Sasa kabona kwa bora lumbo kwa ni askari na wanajeshi wa Mungu. Kwa bora tu kama mzaha. Imba kutoka ndani.
Yes.
Maanisha. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Imba kutoka ndani. Kama ni parachuti tunaruka. Kama ni baharini tuko. Kama ni angani tuko. Kama ni nchi kavu tuko.
Amen.
Lazima Bwana anatupigania. Bwana atubariki. Jipeane mbele za Bwana. Mshukuru Mungu kwa sababu Bwana anakupigania.
Asante Bwana,
Hata kama wanakufuatia hawatakuweza.
unapigania wewe ni
Asante Mungu wa rehema.
Bwana,
Asante Mtakatifu. Bwana, ninakuheshimu, ninakuinua juu sana Mungu wa rehema. Asante kwa sababu Baba unatupigania. Unapigania yule mama, unapigania yule mtoto, unapigania yule kijana, unapigania yule familia, unapigania ile kijiji, unapigania ile town, unapigania ile shule, unapigania kaunti yetu. Baba, ninakuheshimu. Unapigania Kenya yetu kwa ajili ya utukufu wako. Baba, naomba hata kwa wale walio wagonjwa, Mungu wa rehema, kila aina zote za magonjwa, kila aina zote za magonjwa zikayeyuke katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, kuna wale ambao wanaohitaji fedha na dhahabu kwa ajili ya watoto wao kwenda shule. Mungu, wale walio tu wanatufuatia kututoa pesa zetu kwa mifuko, wale waliokuwa wanatufungia tusipate baraka, Baba, ninawaondoa katika njia za watu wako katika jina la Yesu. Baba, vile ulisema mtumishi wako Musa alinyosha fimbo na bahari ikafunguka. Baba, ninanyosha fimbo mchana wa leo kama mtumishi wako, kila maagano iliyofunga njia zao ikawachilie, na maadui waliokuwa wanafuata nyuma Wakafungike katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru na kuinua. Omba kwa